Ambayo imeboreshwa. Hali sasa hivi sio nzuri sana ya watu waliojiunga katika CHF. Kwa hiyo imani yetu kwamba katika mwaka 2021 tutaenda kuongeza idadi ya wanaojiunga. Hali sio nzuri sana. Nikisema hali sio nzuri maanake sio nzuri sana katika eneo hilo. Lazima tuende tukalisimamie, na hasa hususan mikoa mingine haifanyi vizuri. Mikoa ambayo inajitahidi kufanya vizuri kwa sasa ni mkoa wa Shinyanga tu wenye asilimia 11.2. Lakini na hali kadhalika kuna mkoa wa Dodoma wenye asilimia 10 na mkoa wa Morogoro wenye asilimia 7. Hiyo kuonyesha hali ni mbaya sana. Kwa hiyo nendeni mkasimamie. Na mikoa ambayo inafanya vibaya zaidi ni mkoa wa Dar es Salaam wenye asilimia 0.9, mkoa wa Tanga wenye asilimia 1.3 na mkoa wa Rukwa wenye asilimia 1.7. Hii ndugu zangu, hali hairidhishi sana. Na hili katibu mkuu nadhani twende tukalisimamie vizuri. Kwa hiyo mkoa wa Arusha, mkoa wa Tabora na mkoa wa Ruvuma, kwanza hakikisheni kama hao watu ambao wamewapa vitambulisho mwalipe haraka, sio jambo zuri. Wengine niwaomba niwaambie wanataka kuuziwa mpaka rasilimali zao, nyumba zao, nani wa Tanzania, haileti jambo zuri. Na vile vitambulisho wametupa na sisi tumeenda kuwapa watu. Sasa ile pesa recycling mbona hairudi tena? Vitambulisho mmepewa, mmewapa watu, wametoa fedha, sasa hata kuvilipia mbona hamvilipii tena? Maanake ingekuwa mnalipa kwa cash money hapo hapo kweli ingekuwa ni justification ya aina yote. Kwa hiyo nadhani mkoa wa Arusha, wa Tabora na mkoa wa Ruvuma, kwanza kaliwekeni jambo haraka iwezekanavyo. Sio vizuri watu wakauziwa rasilimali zao na sisi tupo katika naye. Kwa hiyo mikoa ambayo haifanyi vizuri naomba niitaje tena. Mkoa wa Dar es Salaam na asilimia 0.9, wapigeni makofi jamani. Hawa hali yao ni mbaya sana. Mkoa wa Tanga asilimia 1.3 na mkoa wa Rukwa asilimia 1.7. Hawa choka tia maji tia maji. Tukisema wengine wana unyafuzi wa lishe, hawa wana unyafuzi wa ICHF. Kwa hiyo I hope kwamba watu wataenda kufanya vizuri katika maeneo haya.